Sehemu ya 5. Na nikukaribishe tena mpendwa wangu katika simulizi yako pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Giza la Moyo Wangu sehemu ya 5. Mtunzi wa simulizi hii ni Sebastian Gasa na kusimuliwa kwako nami Modo T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Lakini kabla hatujaendelea na hii sehemu yetu ya 5, tujikumbushie sehemu ya 4 tulipoishia. Sehemu ya 4 tumeona binti mrembo akimuulizia Joseph. Je, nini kitaendelea? Binti mrembo naye anahisia kwa Joseph au itakuwaje? Kujua yote haya, endelea na mimi Modo T ama Model Tiffa na hii sehemu ya 5 kujua nini kinaendelea. Giza la Moyo Wangu sehemu ya 5. Yule msichana mrembo alimfuata Chivero baada ya kumuona darasani na kumuulizia Joseph. Mambo kaka, msichana alisalimia. Poa, habari yako? Chivero alimjibu huku akiacha alichokuwa anakifanya kwa ajili ya kumsikiliza kwa makini zaidi. Samahani kaka, naomba kukuuliza kitu kama hutojali. Chivero alimjibu. Haina shida dada, wewe uliza tu. Okay, nilikuwa namuulizia yule rafiki yako ambaye muda wote huwa upo naye. Nina shida naye. Oh, Joseph. Chivero alimjibu. Yupo, sema ametoka kidogo, lakini anarudi na mimi pia namsubiri. Karibu. Asante, ila sitoweza kumsubiri. Nawahi hostel. Mungu akipenda kesho tutaonana. Ila msalimie sana, ana moyo wa kipekee sana. Alinisaidia sana wakati wa usajili. Na sikumbuki kama nilimshukuru. Ndiyo maana leo nilitaka kumshukuru. Yule msichana aliongea. Usijali dada, salamu zimefika kabisa. Ila sasa nimwambie nani amemsalimia? Chivero alimuuliza ili na yeye aweze kujua jina lake. Ukimwambia hivyo tu atanikumbuka. Kwa heri kaka. Baada ya kumjibu aliondoka. Kiukweli hata Chivero alivutiwa na yule msichana. Alikuwa ni mrembo kweli kweli, lakini Chivero aliyakumbuka yaliyompata huku nyuma. Hakutamani kabisa mapenzi wala msichana wa aina yoyote ile katika maisha yake. Chivero aliendelea kumsubiri Joseph kwa zaidi ya nusu saa. Baada ya kuona hatokei, aliamua kuondoka na kuelekea hostel. Chivero aliogopa sana baada ya kumkuta Joseph akiwa amelala, tena pembeni kukiwa na mzigo aliofungwa vizuri. Alimwangalia Joseph alivyokuwa amelala na mkono wake shavuni. Alionekana ni kama mtu mwenye mawazo sana. Kwa kipindi kifupi, tayari Joseph alianza kuisha mwili na kupungua kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Kwa sababu ya mawazo, hadi sura yake ilianza kupata makunyanzi kama vile kikongwe. Kumbe ni kijana wa miaka 22 tu. James mawazo alimtesa sana. Hakuamini kama na yeye amepatikana, maana katika maisha yake hakuwahi kusumbuliwa na wanawake. Aliwabadilisha kama nguo. Leo yupo na Amina, kesho yupo na Asha. Ndiyo yalikuwa maisha yake. Lakini huyu msichana mrembo, mbinu zake zote zimeshindwa kumshawishi kabisa. Baada ya kufika hostel, hakuongea na mtu yeyote. Alitumia muda ule kulala ili kupumzisha akili yake. Aliamini kwa kufanya vile ataamka na nguvu mpya na kuanza mipango mingine ya kumpata yule msichana mrembo. Hakukata tamaa kabisa, akiamini ipo siku atatimiza dhamira yake. Kila mtu pale hostel alimshangaa James alivyobadilika. Muda wote alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Haikuwa kawaida yake kuwa katika hali ile. James alizoeleka kwa uchangamfu wake. Alicheka na kila mtu na alipenda sana matani, lakini tangu akutane na yule msichana mrembo, kila kitu kimebadilika. Mmoja wa wanafunzi alishindwa kujizuia. Ilibidi amuulize James anasumbuliwa na nini. Alisikika mtu akiuliza, "Oya James, mbona siku hizi hueleweki? Kama leo umewahi kurudi, umeshinda umelala tu kama vile mama mjamzito. Nini tatizo ndugu yangu?" Alihoji. Kabla James hajajibu chochote, mwingine alidakia. "Kweli aisee, tushirikishe hilo tatizo ndugu." James alivuta pumzi kisha aliwajibu, "Hakuna anayeweza kunisaidia tatizo langu. Kama mimi mwenyewe nimeshindwa, basi hakuna wa kunisaidia." James, mdharau mwiba humchoma. Usitudharau, tushirikishe. Kama tuna uwezo wa kukusaidia, tutakusaidia kaka.
Alisikika mmoja wao akimjibu James. Okay, sikilizeni. Kiukweli hakuna cha maana, ila ni yule msichana mrembo bado ananitesa sana. Hataki kabisa kunielewa. Natamani ningemfungulia moyo wangu aone ni jinsi gani ninavyompenda, na siku zinavyozidi kwenda ndivyo hivyo upendo wangu kwake unaongezeka, lakini yeye hataki kabisa kunielewa. Hayo yalikuwa maelezo ya James kumweleza ni namna gani anampenda yule msichana mrembo. Baadhi walimwonea huruma sana James kutokana na alivyoteseka na mapenzi, lakini kuna wengine walimuona kama mpumbavu tu, ataendeshaje na mapenzi? Mmoja alisikika akisema, kwa ulivyokuwa mnyonge, mimi nilijua hata umefiwa na mzazi. Kumbe ni mapenzi. Acha ujinga, soma dogo, ndicho kilichokuleta hapa. Halafu wewe, si ndio umesema hakuna mkate mgumu mbele ya chai? Kulikoni mzee? Aliongea mwingine kwa hasira kama kumshambulia James. Walianza kumcheka. James aliondoka kwa hasira sana, maana alitegemea labda watampa ushauri mzuri jinsi ya kufanikisha dhamira yake. Lakini badala yake wakaanza kumsema na kumkatisha tamaa. Joseph, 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 amka mdogo wangu. Nina ujumbe wako mzuri sana. Naamini utafurahia sana. Ilikuwa ni sauti ya Chivero ikimwamsha Joseph katika usingizi mzito sana. Vipi, mbona umelala sasa hivi? Unaumwa? Chivero alimuuliza. Hapana kaka, nipo poa. Joseph alimjibu vile hakutaka kumwambia ukweli. Na mbona umeondoka chuo bila hata kunipa taarifa? Nimekusubiri karibu masaa mawili. Kumbe wewe upo huku umelala. Kweli hii tabia sijaipenda. Chivero aliongea. Joseph alimjibu, Samahani kaka, hali ilibadilika ghafla. Nikaona nirudi tu kupumzika. Halafu niliona kukwambia wewe ni kama nitakuwa nakusumbua. Ila sasa hivi niko poa. Sawa bwana, ila siku nyingine unipe taarifa kabla hujafanya maamuzi. Je, ungezidiwa njiani? Chivero alimuuliza huku akiwa anamwangalia machoni. Samahani sana kaka, Joseph alijibu. Sawa, nimeshakusamehe. Tuachane na hayo. Huu mzigo wa nani? Chivero aliuliza. Ni wangu, ila sijui umetoka kwa nani. Joseph alijibu. Nimepewa na Mama Chura. Kasema kila kitu kimejieleza humu ndani. Fungua tuone kuna nini. Au yule msichana wako amekuletea zawadi nini? Chivero alihisi labda yule msichana amemletea zawadi kama shukrani kutokana na leo kumulizia chuoni. Kwani umesema hivyo kaka? Wakati mtu mwenyewe sijawahi hata kuongea naye. Kila siku anaongea na James. Joseph aliongea kinyonge sana hadi Chivero alimuonea huruma. Leo ulivyoondoka alikuulizia. Sema wewe hukuwepo. Halafu sasa hivi unalalamika kila siku anaongea na James. Chivero alimjibu. Kweli kaka? Acha matani basi. Kwa umemwacha chuoni? Joseph alidakia. Ngoja nijiandae nimwahi. Nikamsikiliza anasemaje. Aliongea maneno mfululizo, maana hakuamini kama kweli yule binti anaweza kumtafuta. Alishaondoka. Alikuwa anataka kukushukuru kwa kumsaidia katika usajili. Ndio maana nafikiri hii zawadi ni yake. Chivero aliongea. Fungua basi tujue kama ni yeye kweli au imetoka sehemu nyingine. Joseph alianza kufungua ule mzigo uliokuwa umerembwa kwa nakshi nakshi nyingi. Alifungua akiwa na furaha sana. Aliamini ile zawadi imetoka kwa msichana mrembo kutokana na maelezo ya Chivero. Wote walibaki wametoa macho baada ya kufungua. Walikuta saa ya mkononi ya dhahabu iliyokuwa na thamani sana, aina ya Rolex. Aina ya Rolex iliyong'aa sana pamoja na cheni yake, pia nayo ikiwa ya dhahabu. Juu ya boksi kulikuwa na karatasi iliyokuwa na ujumbe mfupi uliosomeka: Hello Joseph, naitwa Malaika. Nimevutiwa sana na tabia yako. Naomba tuwe marafiki. Naomba siku yoyote utakayokuwa na nafasi tuongee. Asante. Chivero alishtuka kidogo baada ya kusoma ule ujumbe. Malaika? Chivero aliuliza kwa mshangao. Vipi kaka, mbona unashangaa? Kwani unamjua? Joseph alimuuliza Chivero. Ndiyo namfahamu. Sema wewe mdogo wangu, akili yako yote kwa sasa ipo kwa huyo msichana wako. Malaika ni mtoto anayetokea katika familia ya kitajiri sana na tunasoma naye pale. Sasa nashangaa unavyoniambia humjui wakati kila mtu anamfahamu.
na kumsalimia, wengine wanaogopa. Sasa nashangaa unavyoniambia humjui wakati kila mtu anamfahamu na kumsalimia wengine wanaogopa. Yalikuwa ni maneno ya Chivero kumwelekeza Malaika, lakini kwa upande wa Joseph hakufikiria duniani kuna mwanamke mzuri kupitia yule msichana aliyeteka moyo wake. Chivero alimshauri Joseph atafute siku ya kumsikiliza Malaika kama alivyoomba, ila alimwambia awe makini. Siku iliyofuata akiwa darasani, Joseph alikuwa akiangaza macho pande zote za darasa kumtafuta yule msichana mrembo. Joseph alionekana mchangamfu sana siku ile, tofauti na siku zote. Furaha yake ilitokana na taarifa nzuri kutoka kwa Chivero. James pia alikuwa akimsubiri yule msichana mrembo pia, na yeye hakukata tamaa kabisa. Siku hiyo ilikuwa ni siku maalum kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa darasa. James alikuwa ni mmoja wa wagombea wa nafasi ya uongozi kwa upande wa kiongozi wa kiume. Aliamini atashinda kutokana na kufahamika na watu wengi, hasa watoto wa kike, lakini lengo lake haikuwa kuwatumikia wenzie, bali alifikiria kupata uongozi itakuwa rahisi sana kwake kumpata yule msichana. Kitumbua kiliingia mchanga pale Chivero alipojitoa muhanga kugombea nafasi hiyo hiyo ya uongozi wa darasa. Wanafunzi wengi walimheshimu sana Chivero kutokana na tabia yake. Pia alikuwa na hekima na busara sana. Hata alipotatua jambo, alitumia busara kuliko nguvu. Wakati wa mchakato wa uchaguzi unaendelea, wasichana warembo wawili waliingia darasani kwa pamoja. Nao ni Malaika na yule msichana mrembo aliyewatesa Joseph na James. Ukimya ulitawala kwa muda. Kila mtu alistaajabu uzuri wao, walipendeza sana. Mchakato wa uchaguzi uliendelea na Chivero alishinda kwa kishindo kikubwa sana. Joseph alifurahi sana. Aliamini maisha yake yatakuwa mazuri sana baada ya ndugu yake kushinda. James hakupendezwa na matokeo hata kidogo. Alikasirika sana kwa sababu hakuzoea kushindwa katika maisha yake. Uchaguzi uliendelea kwa upande wa kiongozi wa kike. Mwenyekiti wa uchaguzi alikaribisha wanafunzi wapendekeze majina kwa ajili ya kupata kiongozi wa kike. Everlife alimpendekeza rafiki yake Malaika. Mwenyekiti aliendelea na zoezi kwa kukaribisha pendekezo la mwisho ili wamchague mmoja kati ya hao wawili. Kwa haraka, Joseph alinyoosha mkono. Alipochaguliwa, bila kusita alisikika akisema, "Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Bila kupoteza muda, nampendekeza yule msichana pale nyuma aliyevaa gauni la bluu." Wanafunzi wote waliokuwa darasani walishangilia kuashiria wamekubaliana na pendekezo la Joseph. Mwenyekiti alijitahidi kuwatuliza, kisha alimuuliza, "Binti, unaitwa nani?" Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Binti mrembo ameteuliwa na Joseph kugombea nafasi ya uongozi wa darasa. Je, huyo binti mrembo ni anaitwa nani? Na kwa nini amekuwa akilificha sana jina lake? Kujua yote haya, usiache kuungana na mimi Model T ama Model Tiffa katika sehemu inayofuata kujua nini kitaendelea. Bila kusahau, simulizi hii imetungwa na mtunzi mahiri sana aendaye kwa jina la Sebastian Gasa, na pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0712 50 51 63. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Your sweet touch, your feelings.